Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Rais katika mgao wa fedha alizochukua za Uviko 19, halmashauri ya wilaya ya Mkalama tumepata mgao wa bilioni 2 na milioni 655 kwa ajili ya kujenga madarasa 47 shule shikizi, madarasa 16, lakini pia kwa ajili ya kujenga emergency section pale hospitali ya wilaya milioni 300. Lakini kuachana na hizi hela za halmashauri tumepata milioni 595 kwa ajili ya kujenga mradi wa maji, na mradi huo utajengwa katika kijiji cha Senene, kata hii ya Iguguno. Wananchi wa wilaya ya Mkalama, kwanza nitumie nafasi hii kumfikishia ujumbe Mheshimiwa Rais kwamba tunashukuru sana kwa mgao huu. Tulikuwa na mradi wetu wa SM2 wa kujenga madarasa mawili kwa nguvu za wananchi kila shule, ametubusti. Kweli si kweli? Kweli. Badala ya madarasa mawili hapa sasa tumepata manne, na yale mawili unaona pale ndo ya SM2. Tukiongezea tunakuwa na madarasa 6. Uhaba wa madarasa wilaya ya Mkalama umekwisha. Na sisi kuonyesha kwamba tunamuunga mkono, wananchi hao wamesema watajitolea kujenga msingi, kama kuna kusogeza mchanga, kokoto, matofali watajitolea ili milioni 20 katika darasa moja iweze kutosha na kuweka madawati ndani. Najua kuna ziara mkoa mzima, lakini kwa ziara za kupitia kuangalia yanayofanyika kutokana na pesa za Uviko bilioni 2.6 ambazo tumezipata, wilaya Mkalama ni wilaya ya kwanza. Iguguno oye! Wanafunzi ye!
Zimetuwezesha kupunguza matatizo, hasa ukiangalia kuna wazee waliokuwa wamepita umri wa kuweza kutafuta hela kwa kutumia nguvu zao, ambao bado wana vizazi chipukizi wameweza kupungukiwa na adha ya kutoa michango kuhusu sekondari. Tukio hili limetupunguzia ghadhabu ile ya kukosa pembejeo. Ina maana sasa hivi tuna pesa endelevu na sisi akiba yetu inaenda kwenye swala la kilimo.
Samia Suluhu ni rais mwenye muono makali, mwanamke mwenzetu. Rais huyu kwa muda mfupi anatoa fedha za maendeleo, kweli alivyotamka kwamba kazi iendelee. Tulikuwa tunawaza na masika haya tutafanya nini, lakini pesa imetufikia na tutaifanyia kazi kwa pamoja na yeye, kazi itaendelea. Nashukuru sana. Mbanano wa wanetu walikuwa na mbanano sana wa madarasa. Leo najua watoto watasoma vizuri, watakuwa na madarasa yenye nafasi. Mkuu wa mkoa namshukuru sana kwa ziara yake. Ametuletea mapema hii pesa ilipoingia tu, akaiona siwezi kukaa, sijui niite nini, nianze kupanga. Akatoka kuigawa pesa kikamilifu. Yupo sambamba na rais.
Tulikuwa na shida ya vyumba vya madarasa 49 kwa wilaya, tumeyapata. Nilikuwa napiga mahesabu ya kwangu ya kawaida kwa michango ya kwetu tunayochanga. Yaani leo hii ningetaka kuahidi niwajengee vyumba vya madarasa hivi, ningepaswa kuweka mkataba na ninyi mnipe udiwani miaka 14. Mama Samia kwa wiki mbili kaleta vitu miaka 14. Tuna kila sababu ya kuishukuru serikali hii. Kwa niaba yake naomba upokee salamu hizi. Tuna imani na utendaji wake, tutamuunga mkono